Hii ni breaking news toka Ayo TV ambapo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na viongozi wengine watano wa chama hicho wamesomewa mashtaka nane katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, likiwemo la kufanya maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Akwilina Akwilini. Mbali na Mbowe, wengine ni Dr. Vincent Mashinji, John Mnyika, Peter Msigwa, Salum Mwalimu, Esther Matiko. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Wakili Nchimbi amedai kuwa kosa la kwanza ni kufanya mkusanyiko ama maandamano yasiyo na uhalali. Kwa pamoja inadaiwa Februari 16 mwaka 2018 wakiwa barabara ya Kawawa, kwa pamoja walikusanyika kwa lengo la kutekeleza mkusanyiko ili watu waliokuwepo eneo hilo waogope kuona maandamano ya kuvunja amani. Kosa la pili ni kuendelea kufanya mkusanyiko usio halali ambapo linawakabili washtakiwa wote wakidaiwa kutenda kosa hilo Februari 16 mwaka 2018 barabara ya Kawawa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni. Pamoja anadaiwa wakiwa na watu wengine 12 ambao hawajafikishwa mahakamani wakiwa katika maandamano na mkusanyiko wa vurugu waligoma kutii amri ya kusambaratika na kuvunja mkusanyiko huo uliosababisha kifo cha Akwilina Akwilini na majeraha kwa maofisa wa polisi. Wakili Nchimbi amedai kuwa kosa jingine ni kuhamasisha chuki kwa wanajamii isivyo halali ambalo linamkabili Mbowe. Inadaiwa Februari 16 mwaka 2018 akiwa viwanja vya Buibui Kinondoni Dar es Salaam akihutubia wakazi wa maeneo hayo na Dar es Salaam alitoa matamshi ambayo yangesababisha chuki kwa jamii. Pia kosa jingine linalomkabili Mbowe ni uchochezi na kusababisha chuki katika jamii ambapo inadaiwa amelitenda Februari 16 mwaka 2018. Inadaiwa akiwa uwanja wa Buibui Kinondoni Dar es Salaam akihutubia wakazi wa Dar es Salaam alitoa matamshi ambayo yangepeleka chuki katika jamii. Pia Mbowe anakabiliwa na kosa jingine la uchochezi wa UASI ambapo inadaiwa amelitenda Februari 16 mwaka 2018 katika viwanja vya Buibui Kinondoni Dar es Salaam. Inadaiwa akiwa na nia kupandikiza chuki na dharau dhidi ya uongozi uliopo madarakani alitoa maeneo ambayo ni wazi angesababisha UASI. Pia kosa jingine linalomkabili Mbowe ni uchochezi wa UASI ambapo inadaiwa amelitenda Februari 16 mwaka 2018 katika viwanja vya Buibui Kinondoni Dar es Salaam. Inadaiwa akihutubia mkutano wa hadhara alitoa matamshi ambayo yangepandikiza chuki na dharau kwa wananchi wa Tanzania dhidi ya uongozi uliopo madarakani. Kosa la saba linalomkabili Mbowe ambalo ni ushawishi wa utendekaji wa kosa la jinai ambalo amelitenda Februari 16 mwaka 2018 maeneo ya Buibui Kinondoni Dar es Salaam. Inadaiwa Mbowe akiwa amejumuika na watu wengine aliwashawishi wakazi wa maeneo hayo ya Dar es Salaam kutenda kosa. Katika kosa la nane, wakili Nchimbi amedai linamkabili Msigwa ambalo ni kushawishi raia kutenda kosa la jinai. Msigwa anadaiwa ametenda kosa hilo Februari 16 mwaka 2018 katika viwanja vya Buibui Kinondoni Dar es Salaam ambapo aliwashawishi wakazi wa maeneo hayo na Dar es Salaam kutembea mbele ya umma wakiwa na silaha. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wote walikana, ambapo wakili Nchimbi amedai upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na anaomba tarehe kwa ajili ya kuwasomea maelezo ya awali. Hata hivyo, wakili Nchimbi aliwasilisha maombi kwa mahakama hivyo ili washtakiwa wanyimwe dhamana kwa sababu ya usalama wa umma wa Watanzania. Ni kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa breaking news kama hizi nyingine, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kuingia katika website yetu ya millardayo.com, vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.